Mtazamaji popote ulipo, Worshipers Village, kijiji cha Waabudu. Leo ni siku nyingine, napenda kukaribisha katika darasa letu zuri sana ambapo tutakwenda kujifunza mambo kadha wa kadha. Tumeendelea kujifunza kwa unayefuatilia Facebook, tumejifunza mambo mengi kule, ikiwa pamoja na vyakula bora kwa mwimbaji, tumejifunza aina mbalimbali za sauti ambazo mwimbaji anatakiwa aziimbe. Lakini leo tutakwenda kujifunza kwa matendo, wanaita practical. Nitakupeleka kijijini kabisa tukajifunze kule mazoezi ya Naam, mpendwa mtazamaji wa kijiji cha Waabudu, Worshipers Village. Leo tuko kijijini tena kwa wakati mwingine kuendelea kufanya mazoezi na kujifunza mahala tunakoishi katika viwango vyetu vya music. Wewe kama ni mwimbaji, njoo ungana nasi uweze kujifunza juu ya sauti, elimu na darasa ya sauti na music. Maana hiki ni kipaji ambacho Mungu amekupa, lazima ukitumie kwa ajili ya kuama na kufika viwango vile ambavyo yeye amekusudia. Karibu tena mpendwa mtazamaji popote ulipo ndani na nje ya taifa la Tanzania. Jina langu naitwa Robert Sanga, Vocal Master, ninafundisha waimbaji na baadhi ya vyombo vya muziki kupiga. Leo ni siku nyingine ambayo nakuja kukuletea aina mbili, tunaita la kwanza tunaita vocal warm up, ya pili tunaita vocal exercises. Hivi ni vitu viwili tofauti sana, japo walimu wengi wa sauti wamekuwa wakivichanganya ndugu zangu. Iko hivi, vocal warm up ni ile hatua ya kuweza kuandaa koo lako kabla hujaingia kwenye kuimba. Na hili zoezi unaweza kulifanya hata jirani yako hapo, siwezi kujua. Vocal exercise ni mazoezi ambayo unaweza kufanyia kama huku kijijini kwetu niliko katika Worshipers Village, unaona mazingira kama haya. Huku utaweza kuimba vile unavyoweza, unavyopayuka unavyoweza, kuhakikisha kwamba misuli yako ya sauti inafika mahali inajengeka. Kuna mwalimu mmoja wa vocal duniani aliwahi kusema kitu kimoja kwamba zoezi la kila siku la dakika 2 la sauti ni bora kuliko mkesha wa mazoezi ya siku 2. Nazungumza zoezi la kila siku la dakika 2 ni bora kuliko mkesha wa siku 2 wa sauti. Hapa alimaanisha nini? Kwamba unapokuwa unajifunza kila siku sauti, inafika hatua inakujenga mishipa yako, inafika hatua inajengeka vizuri kwa ubora kuliko ukataka kulilazimisha koo kuimba kiwango cha juu kabla ya muda wako kuweza kujengeka kufika. Ungana nami siku ya leo, karibu. Vocal exercise ni mazoezi ambayo unaweza ukayafanya kuhakikisha kwamba unafika viwango ambavyo kuanzia viungo vyako mpaka mishipa yako inakuwa iko vizuri kabisa kuweza kumudu zoezi la uimbaji. Kwa mfano, tuna zoezi la maarufu sana wanasema la kuogelea. Unaweza ukaogelea kwa kufunga mdomo pia unaachia. Ile ni zoezi ambalo linajenga sana pumzi na mishipa yako ya kifua mpaka tumboni kuwa imara. Pia kuna zoezi lingine la kuruka kamba. Ili ni zoezi ambalo nakwenda kukufundisha leo. Ili zoezi unaenda hivi, unafunga pua, unaachia kila baada ya 15 au 10 mizunguko. Iko hivi. Iko hivi. Umeona? Kwa hiyo unatoa alafu tena unafunga mdomo unaendelea kuruka. Hivi. Kwa hiyo unakuwa unaruka kwa mfumo huo pamoja na vocal exercise. Hiyo ni baadhi, nimesema kuna zoezi la kamba, kuna la kukimbia, kuna push up pia ambazo siwezi nikakufundisha kwa sasa kutokana na muda. Lakini push up unakuwa unanyosha shingo mbele alafu unashuka ukiwa umefunga pumzi. Pumzi unaitolea pua. Alafu kwa kina dada kwa sababu hawawezi wakapiga push up, wao huwa wanatakiwa walale kiwango kama hiki. Ananyosha mpaka mkono wake sehemu ya mwisho kabisa ya shingo akiwa ameiweka mbele hivi. Atakaa kwa sekunde kadhaa akiwa amefunga mdomo, alafu baadaye anakuja kuachilia pumzi. Kwa anakuwa amelala chini amenyosha mikono hivi mpaka pale ambapo ni mwisho. Utaona mishipa ya tumbo inajifunga. Lakini anakuja baadaye anafunga pumzi, anakuja kuiachia pumzi kupitia pua. Hii inamjengea stamina ya mishipa kuwa imara ya tumbo, alafu pia na yeye mwenyewe kuwa na pumzi ya kutosha. Sasa naomba tukajifunze juu ya vocal warm up. Mwimbaji yoyote yule kabla hajaingia kuimba anatakiwa afanye vocal warm up. Wengine wanafanyaga nyuma ya stage, waimbaji wakubwa. Hii hapa ni pale ambapo unalifanyia massaging koo lako au unalilainisha kwa sura ambayo ukiingia kwenye kuimba mishipa yote ya koo inakuwa ni laini. Sehemu ya box, voice box au larynx tulijifunza kwenye somo letu la Facebook, ni sehemu ya sanduku la sauti ambalo liko kwenye koo la mwanadamu.
Ndani yake kuna kivijinyama vilaini sana tunaita vocal fold au vocal cord.